Yeah, a big tutorial here. So leo nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifahamu. Hapa niko na hii hapa, hii ni Samsung J5. Hii ni Samsung J5. Sasa Samsung J5, namna ya kuifungua hii Samsung J5 sio kwamba unaanza kufungua nati sio na nini ndio ambao umeshamaliza. Samsung J5 tunaanza kufungua kupitia huku mbele kama unavyoona. Hii Samsung J5 unaifungua kwa kupitia huku mbele. Kitu ambacho unatakiwa kufanya cha kwanza, ndio nikuelekeze leo hapa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni unaifungua hii Samsung J5, unaanza kwa kuitoa, unaipiga blower hichi kioo, unakipiga blower kioo chote, then unakibandua hichi kioo kwa kutumia maybe kitu chochote kile chembamba, utakibandua hichi kioo. Ukishakibandua hichi kioo, hii simu yako itakuruhusu sasa uweze kuifungua nut, ambazo nut zinakuwa ni huku nyuma. Nut zinakuwa ni huku nyuma kama unavyoona, unazifungua nati zako zote. Ukishazifungua nati zako zote, utachukua tena kitu ambacho mimi natumia hichi, utaingiza humu pembeni, utaingiza humu pembeni, ukibandua, ukibandua. Ila pia kwenye kuibandua, ukishamaliza kuibandua kote, utaanza kuitoa kwa kutumia huku nyuma kwenye system charge. Utainua hivi, ukishainua hivi, utakuwa umeshaigeuza hii simu yako J5, utaiona kama hivi unavyoiona hapa. Hii ni Samsung J5. Ila pia huku ambacho kitakachobaki kitakuwa kimebaki ni hizo terminal mbili za speaker na ya bodi ambayo ni ya network. So hapa unaweza kuendelea kusolve matatizo mengine yote yaliyokuwepo kwenye hili bodi la Samsung J5. Maybe labda unataka kubadilisha system charge, labda upande wa memory card au upande wa line haisomi. Matatizo yote utayasolve kupitia hapo. Kipindi hicho hii itakuwa imesha imenini. Kwa hiyo kama ni system charge, basi utaipiga blower hapa, utaichomoa system charge, utareplace system charge nyingine, maisha yanaendelea. Kwa hivyo ndo fundi watakavyokuwa wanafanya katika kuifungua Samsung J5, hivyo hivyo Samsung J1, J2, ila pia hata A3, A03 tunafungua kupitia hivyo. Unaanza kuinua kioo afu then ndo utaifungua simu. Hivyo ndo tunavyofunguliwa simu nyingi za Samsung. Hii hapa ni sehemu ya kupachika mkanda wa display, yani kioo mkanda hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa J5.